Ready to lose my business. I am not ready to lose this promotion. I am not ready. Mimi siko tayari.
Are you believing ya kwamba that God want to change my life, that God want to change my family, that God want to change my status?
Jesus, come over there in the name of Jesus. Na achilia uwezo wa Bwana.
Everyone needs compassion, a love that's never failing. But let mercy fall on me. Where everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior, the hope of nations. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save.
Baba naomba kubarikiwa nawe. Inua mikono yako mbele za Bwana. Oh. Baba usiponibariki, Baba naomba kuzungukwa nawe. Hapa usiponizunguka, Baba naomba kuzungukwa nawe. Usiponibariki, Baba naomba kubarikiwa nawe. Usiponibariki, Baba naomba
Kubarikiwa nawe, sitoki hapa
usiponibariki, Baba naomba kusamehewa nawe.
Sitoki hapa
Usiponisamehe, Baba naomba kusamehewa nawe. Sitoki hapa
usiponisamehe.
Oh Baba naomba kukumbukwa nawe.
Sitoki hapa usiponikumbuka, Baba naomba
Kukumbukwa nawe.
Sitoki hapa usiponikumbuka.
Leo nataka niongelelee kitu ambacho kinaitwa foundation, misingi. The strength of every house, it is connected to the foundation. Ghorofa zile kubwa mnaona, misingi yao ni very strong in the ground. Hizi nyumba mnaona zinabomoka. Nyumba imejengwa vizuri lakini inabomoka. Shida ni msingi, sio mawe. Maana hiyo nyumba inajengwa, inawekwa tiles, inawekwa kila kitu, inawekwa stima, inawekwa wardrobe ndani, inapatishoniwa. Lakini misingi ikiwa na shida, nyumba hiyo inakosa kusonga mbele. One thing, when you are born again, your foundation does not change. Hata ukiokoka, msingi ni mahali ulikotokea, ni kule ulikomea mara ya kwanza. Msingi wako ni muhimu sana. Ukishajua msingi, unaweza ukajua utaenda mbali ama hautaenda mbali. Msingi ukichimbo, ukiona msingi na chimbo, mzee babandi walitengenezanga Times Towers. Nyie mtanga Times Towers ulipokuwa kwa Crescent. Msingi wa hiyo Times Towers is very deep, very deep.
Na hiyo nyumba haiwezi ikaanguka. Hata wakati kulipopigwa na bomu, cooperative house haikuanguka, maana misingi ya hiyo nyumba ina nguvu. Msingi ni maisha yako mahali umetoka. Na misingi haijali kama umeokoka. Wewe ongea na lugha hiyo haitushitui hata kidogo. Naongea na watu ambao you have been willing to go far, but you are not going far. You are very hardworking, but things are not forthcoming in your life. The problem is because if your foundation has a problem, your life has a problem. Mahali ulikong'olewa. Mahali ulikong'olewa. Maandiko yanasema nini in the book of Psalms 11 verse number 3. Psalms 11 verse number 3. Maandiko yanasema ya kwamba if the foundations of the righteous, when the foundation are being destroyed, what can the righteous do? Hapo ndio niliona jina ya kwanza ya Sheng. Watadu. Watadu. Hiyo ni Sheng, watadu. When the foundation are being destroyed, hii sio misingi ya wenye dhambi, ni ya watakatifu. Ni ya wale watu ambao wameokoka. Hawa watu wameokoka, lakini misingi yao ikianza kutingika, hawa watakatifu watafanya nini? Watafanya nini? Maana hawa watu wameokoka, lakini misingi yao ina shida. Kula walikotoka kuna shida. Kula walikotoka kuna maroho zinazowafuata nyuma. Kuna masauti ambazo zinaongea. Ndiposa unakuta nyumba zinapojengwa, manyumba zinapojengwa, unakuta watu ambao wasiomjua Mungu katika hiyo misingi yao wanachinja, wanaweka vichwa vya kondoo, wanaweka mifupa, kwa sababu wanataka hiyo nyumba, misingi ya hiyo nyumba itawaliwe na mapepo. Ndio maana kuna nyumba watu wanaingia wanaanza kufilisika, maana misingi ya hiyo nyumba mwenye alijenga alipeana ruhusa, akasema siwezi nikakupatia watoto wangu, lakini hii nyumba nimekupatia ruhusa kwa mwaka kula mtoto, kula mzee. Ndio basi kuna plot unaingia unasikia watu wanakufa wenyewe, maana shida ni misingi. Maana ukiingia kwa nyumba kama hiyo mambo ianze kuharibika. Maandiko inasema what will the righteous do? Watakatifu watafanya nini? Kuokoka mpendwa, sikiza, ukiokoka roho yako ndio imeokoka, sio mwili wako. Ndio maana damu ya kwenyu bado ni damu, damu ya kwenyu bado ni damu. Hauwezi ukaikana, hauwezi ukakana na mtu akasema damu ni nzito kuliko maji. Damu huwa inavuta. Kuna maroho ambazo zinafuatanga watu wenyu na nyuma, na pia wewe bado zinakufuata. Maana shida sio wewe, shida ni misingi ulio nayo. Misingi ya mtu ndio inasababisha huyu mtu ataenda mbali ama hataenda mbali. Ndiposa unakuta kwamba watu ambao hawakusoma watoto wao ni shida wasome. Watu ambao hawakufanikiwa ni shida watu wao wafanikiwe. Maana shida ni misingi. Maandiko imesema huyu dada ameokoka, amegojea Mungu, lakini kwao kuna misingi ya kutoolewa, ataduat. Huyu kijana amependa Mungu, lakini kwao hakuna watu hawaoangi, ataduata. Maana misingi yake inatingizika. Misingi ya mtu ndiye maisha ya mtu. Watu ambao wameokoka, kama kwenyu kulikuwa kunaolewa wanawake wengi, utakuwa unasikia unasumbuliwa na roho ya wanawake, roho ya kutaka kuoa wanawake wengi, maana ni misingi ulikotoka nayo kwenyu. Umeokoka, umejazwa na roho, lakini kwa sababu you come from a polygamy family, unasikia bado unataka bibi mwingine, utaduat. Misingi, tunaongelea mambo ya misingi, mahali maisha yako imesimamia, mahali maisha yako imesimama. Maandiko inasema watafanya nini wakati misingi itakazoanza kutingizika? Wakati maisha yako unasikia narudi nyuma, unaomba lakini hakuna jambo linatendeka, unafunga lakini hakuna jambo linatendeka. The problem is not you, the problem is your foundation. Inua mkono wako sema, from today every foundation destroying my life, I destroy you today in the mighty name of Jesus.
Shida ni misingi ulionayo, maana misingi ndio inakula maisha yako. Misingi ndio inakula maisha yako. Kama kwenyu mlitoka mahali waganga na wachawi walikuwa na tawala, utakuta bado uchawi unakufuata nyuma, bado uganga unakufuata nyuma, bado kuna marozi inakufuata nyuma, maana kuna misingi ambayo inatawala roho yako. Lakini leo natangaza katika jina la Yesu, every evil foundation, it will be destroyed today. Sema it will be destroyed. Sema itaharibika. Misingi ambayo sio ya Mungu. Kila mtu misingi ya kwao ndio inamfuata nyuma. Misingi ya kwenyu ndio inakutawala. Misingi ya kwenyu ndio inakukula. Maandiko inasema watakatifu watafanya nini? Watakatifu watafanya nini? Watakatifu watafanya nini? Watakatifu watafanya nini? Umeolewa na umeoa, lakini kwa sababu kwenyu hakuna mtu anaweka mke ama mtu anaweka bwana, unasikia ndoa yako iko na vurugu. Utafanya nini? Are you going to bow for that foundation ama are you going to fight back? You need anointing of fighting back. Hakuna msingi wowote, hakuna msingi wa umasikini, hakuna msingi wa magonjwa, hakuna msingi wa hasara, hakuna msingi wa madeni utakaokula watoto wako. I destroy every foundation. Kila misingi iliyokukamata haitakutawala tena katika jina la Yesu. Kila mtu ana familia ya kwao. Kila mtu anafanananga na watu wao. Kila mtu anafanananga na mtu wao. Wakati kwenyu kuna roho ya kukula mali, mlikuwa na mali ikaanza kuisha, wakati yako itaanza kuisha. Maandiko inauliza utafanya nini? Utaenda wapi? Utafanya nini? Maana ni misingi ambayo inaokutawala. Usiposhughulikia misingi, hakuna mahali unaenda. Usipojitenganisha na misingi na kuiondoa, hata kama wewe umeokoka, hakuna mahali unaenda, because those are foundations. Misingi husumbua watu, misingi ya majina. Unakuta mtoto maana ulimuita jina, hiyo maroho ya majina inamfuata. Today I sanctify your name in the mighty name of Jesus. Hautafuatwa na maroho ya mtu uliitwa. Leo na kutenganisha kwa jina la Yesu. Umeokoka, lakini mwenye uliitwa, mwenye alikuwa anaitwa kama wewe, maroho hizo zimeanza. Kama alikuwa mlevi, ulevi na kukamata. Kama alikuwa msherati, usherati na kukamata. Kama alikuwa mwizi, anaanza kuwa mwizi. Leo naondoa nguvu zote za majina, naondoa nguvu zote za majina. Hakuna misingi itakao kufuata. Leo nasimamisha roho yako. I declare and I declare by the power of Almighty God, hakuna jambo litakusumbua. I destroy every altar. I destroy every altar. Kila misingi inayokutawala isitawale maisha yako tena. Kuna watu wanapandanga wanakuta wanashuka. Kuna watu wanaendanga wanakuta wanarudi nyuma. Leo kila misingi inayokuvuta nyuma, leo naikataa, leo naikataa, leo naikataa, leo naikataa. Nabomoa kila misingi leo, nakuhamisha kuwa msingi. I shift you from that foundation. I shift you from that foundation. Misingi inayokusumbua leo ninakataa kwa jina la Yesu. I destroy every foundation. I destroy every foundation. I destroy every foundation. Kila msingi uliojengewa, msingi ambao unakula huduma yako, leo nakataa kwa jina la Yesu. Leo nakataa kwa jina la Yesu. Msingi unaokula watoto wako, leo nakataa kwa jina la Yesu. Leo nasema utafanikiwa na utasonga mbele, maana kila misingi inaondoka. Sema inaondoka. Gongesha miguu yako, sema kila misingi. Sema every foundation. Sema kila misingi. Gongesha miguu na nguvu, sema kila misingi mahali nilimea, leo ninakukataa. Catch fire in the name of Jesus. Evil foundations, kila misingi chomeke, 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 kila misingi. Mtu kwenye ulitoka, hiyo maroho haikuwa changi, haikuwa changi. Maana nasema Yakobo ametoka kwa Laban, misingi ya Laban imemfuata mpaka Mungu akamwambia usifuate Yakobo tena, hawatakufuata mara tena, hawatakufuata mara tena, hawatakufuata mara tena, hawatakufuata mara tena.
Kuna watu wanakuanga na roho ya kudanganya, wanadanganya, wanadanganya, maana ni msingi. Foundations. Foundations. Mtu utawaliwa na roho mbili. Ezekiel 16 verse number 3. I say this was sovereign Lord say to Jerusalem. Mungu anaongea shida ya Yerusalemu ilikuwa ni mambo mawili. This is what the Lord says. Your ancestry and birth were in the land of the Canaanite. Ati kule ulikozaliwa, an ancestral land. Ancestral land. Kihumo gyaku. Kihumo gyaku. Ukoo wako. Ukoo wako. Shida mlio nayo, julisha Yerusalemu machukizi yake. Mjulishe kwa nini anang'ang'ana. Ni kwa maana kuna misingi Yerusalemu anang'ang'ana. Anasema your ancestry and birth in the land of Canaanite. Your father was Amorite and your mother was a Hittite. Anamwambia shida ulio nayo ni damu iliyokuleta hapa duniani. Mama yako alikuwa Mkanani na baba yako alikuwa Muamori. Kwa hivyo vitu ambavyo husumbua maisha ya watu ni damu waliozaliwa nao, watu waliozaliwa nao. Ndio maana Mungu anamwambia mke wa Manoa, maana umepata mtoto, usikunywe kileo, usikunywe pombe, maana huyo mtoto Samsoni asikuje duniani na maroho za ulevi na maroho za kumchukiza. Ndiye akija duniani asifuatwe nyume na adui. Na ndio maana kuta ya kwamba watu wote waliobeba baraka Mungu aliwaficha. Mungu aliwaficha kwa sababu hawangepatikana wazaliwe katika familia zingine. Kwa hivyo kule ambako umetoka, shida ulio nayo ni nchi uliozaliwa, ni mahali ulikotoka. Mzazi wako alikuwa anafanya nini? Guka yako alikuwa konani? Baba yako alikuwa konani? Baba yako alifanya nini? Guka yako alifanya nini? Zile vitu baba yako alifanya ama guka yako ama shosho yako, hizo vitu hata ukiokoka bado zitakufuata nyuma. Maana shida yako ni ya kwamba nchi uliozaliwa na kuzaliwa kwako, wewe ni Mkanani, umetoka kwa Wakanani. Today I disconnect every evil foundation. I disconnect every evil foundation. Magonjwa ambayo inafuata familia, magonjwa ya kansa, magonjwa ya TB, magonjwa ya asma, magonjwa ya sukari, leo naiondoa kwa jina la Yesu. I destroy that foundation. I destroy that foundation. Hiyo msingi uliosimamia ninaitoa kwenye anga yako, ninaitoa kwenye anga yako, ninaitoa kwenye anga yako. Ndio maana umeokoka, lakini kuna mambo yanakufuata kule kulikozaliwa. Kwa hivyo damu uliyozaliwa nayo, mtu husumbuliwa na vitu viwili: damu. Damu, mtu fanana na watu wao, mtu fanana na watu wao. Ukiangalia family, mko na zile similarities. Watu wanaolewangu wakiwa na miaka ngapi? Watu wanaowangu wakiwa na miaka ngapi? Watu wangapi walizalia watoto nyumbani? Unakuta is a pattern. Is a pattern. Wengine kunywa pombe is not an issue. It is a pattern. It is a pattern. Vitu ambavyo misingi ya kwako, misingi ikiharibika, watakatifu watafanya nini? Misingi ikiharibika, na hawa watu wameomba, na hawa watu wamekaa kwa kanisa. Ndio unakuta mindugu na midada, watu wanaweza kukaa kwa kanisa and there's no change in their life. It is because of their foundation. Kuna vitu zinazuilia flow ya Mungu. Kuna vitu zinazuilia flow ya grace. Hata ukiwekelewa mikono unakuta kuna mambo iondoke, maana kuna msingi ambao unaongea juu ya maisha yako. Every foundation have a voice. Kila msingi unaongeanga, I silence that voice. I silence that voice. Huo msingi ambao unaongea inakuita wao, leo inakukataa kwa jina la Yesu. Leo inakukataa kwa jina la Yesu. Every foundation for my mother, every foundation for my father, I command you to catch your fire in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, catch fire. Ni misingi. Na jambo la pili, mtu utawaliwa na damu ya kwao na zile vitu yeye na damu yako. Sasa zile vitu naanzanga kuokota okota. Ndio maana mama yako anakuambia hizi tabia ulitoa wapi na zikwangi huku kwetu? Maana tabia zenyu mnazijuanga. Kuna Watu saizi hata ukianza kurandaranda watu wanajuanga, ndipo unasikianga tu wazazi wanasema tu muoerege, maana mama yako anajua hii kitu ilikuwa kwa nyumbani. Ukiona watu wameanza kutokwa na kichaa kutoendelea, hata mshtuki. Wewe mtoto kuzalia nyumbani kwenyu hamshtuki, mugiciaraga ukiwe ni gwaciaragwo kwanyu. Ni misingi. Na hapo ndipo Daudi anasema watakatifu watafanya nini? Oi Ngai, my God, my God. Usiposhughulikia hiyo misingi itakushughulikia. Watakatifu watafanya nini? Nini hiki kinazuilia flow ya Mungu kwako? Julisha Yerusalemu matatizo yake. Hawa watu wanalililia. Julisha Yerusalemu matatizo na machukizo. Ni katika kuzaliwa ya nchi yako, mama yako alikuwa Mkanani. Na zile kuna vitu unaweza ukafanya leo, hiyo roho ikakaa ndani yako. Kwa hivyo unaweza ukatawaliwa na damu mbili, vitu vya kwenyu na zile vitu wewe ulijiokotea. Kuna tabia unaweza ukaanza ukashindwa na kuacha. Kuna vitu unaanza unashindwa na kuacha. Maana mpaka mama watu wanasema, warutire kugiki na tigia muciĩ. Ulitoa wapi? Kamau, Omondi, hii ulitoa wapi na si ya nyumbani? Misingi ndiyo inatawala maisha ya watu. Misingi ndiyo inasababisha watu. Misingi ndiyo inaongea mtaolewa lini, mtaoa lini. Misingi ndiyo inasababisha mtafika wapi. Misingi inapinga watu. Foundations. If you are strong, if your foundation is very strong, you become a strong Christian. If your foundation from your mother is very strong, bado itakucontrol mpaka ukiwa hapa. Itakucontrol. Maandiko yanasema in the book of Ezekiel chapter 13, 13, 14. Sikia venye Mungu anasema, I will tear down the wall you have covered with whitewash. Nitaondoa ukuta ambao mmeufunika na chokaa. Na chokaa. Ukuta kwa ulimwengu wa roho unasimamia vita na maneno machafu. Watu hawapendi chokaa. That's defilement. Nitaondoa unajisi uliowekewa watu wangu. Ukuta uliopakwa na chokaa nitaubomoa. I will level it to the ground so that its foundation will be laid bare. Ndio misingi yake ionekane. Kuna vitu leo hii zimefichwa, lakini leo tukijua misingi tunaweza tukabomoa. Leo hii tukijua misingi tunaweza tukabomoa. Leo hii ukijua kile kinakukula, maana anasema so that its foundation will be laid bare. When it falls, you will be destroyed in it and you will know that I am the Lord. Mungu anasema nataka kuharibu hii misingi. Mungu anasema I want to destroy the foundation that is fighting Jerusalem. Hawa watu wamenitafuta, lakini sasa mimi kama Bwana nataka niondoe hiyo ukuta ndio niende kwa misingi. Maana ukibomoa ukuta, when you destroy the walls, you can go to the foundations. Today I destroy every wall. Kila ukuta ambao umesimama mbele yako ili usiende to your next level, I destroy that wall in the name of Jesus. Inua mikono yako juu, sema kila ukuta, sema kila ukuta umesimama mbele yangu, ninaanza kuubomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukuta unaonizuilia, ukuta unaozuilia watoto wangu, ukuta unaozuilia maisha yangu, ninaubomoa katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri ya sadaka. Destroy that foundations. Vunja hiyo misingi inayokutawala. Hakikisha kwamba hiyo misingi haijasimama. Hakikisha kwamba no foundation remaining standing. Maandiko yanasema wakati misingi ya watakatifu itakapobomoka watafanya namna gani? I release help for you. Naomba Bwana akusaidie. Bwana anayesaidianga watu wake aanze kukusaidia siku ya leo. No evil foundation, no evil foundation, no evil foundation, no Evil foundations, no evil foundation. I destroy the foundation of witchcraft. I destroy the foundation of witchcraft. Kama watu wengi walienda kwa wachawi na kwa waganga, hiyo msingi ninaibomoa, hiyo msingi ninaibomoa, hiyo msingi ninaibomoa. Every witchcraft in your family, I declare it is over in the name of Jesus. Leo naondoa jina lako katika vitabu vyao. Leo naondoa jina lako katika misingi ya kwao. Leo naondoa majina ya watoto wako katika misingi ya kwao. I destroy that foundation. I destroy that foundation. Maroho za shosho yako hazitakufuata nyuma. Maroho za guka wako hazitakufuata nyuma, hata kama zilikamata wazazi wako. Leo nasema hiyo misingi inafika mwisho katika jina la Yesu.
Wacha nikwambie, generational foundations zinaanzanga na guka na shosho. Shosho yako. Maana ukitaka kujua you are fighting foundation, angalia shosho yako alikuwa namna gani. Wewe angalia shosho yako tu. Wewe angalia shosho yako. Na wale watu wote wamenemiwa after their shosho, they don't go far. Wanakuanga na visirani za mashosho yao. If you are named after your grandmother, hey, now your grandmother was not a good person, Chineke ogao, you will see fire. Ile shida utapitia. Nisikia mtu mmoja akisema maroho za shosho yake ndio zinakula mtoto. Maana shosho yake hakuwa mzuri, ni wale watu wa kurandaranda. Sasa huyo mtoto amerandaranda. Ukoo wako ni muhimu. Hebu na Matthew chapter 1. Ukoo wa mtu ndiposa unaona hata kitambulisho, generation zako ni tatu. Sema tatu. Hata kitambulisho chako kinakupatia 3 generations. Matthew chapter 1 inasema nini? A record of genealogy of Jesus. Kiswahili kinasema nini?
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Kitabu cha ukoo. Kwenyu, hata kwenyu mko na ukoo. Bari, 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 ukoo. Ukoo. Na huu ndio ukoo wa Yesu. Ukiangalia ukoo wa Yesu, anza ukoo, huu ndio ukoo wa Yesu.
mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Unasikia ukoo. Huu ndio ukoo wa Yesu. Yesu anaanzia ukoo wa Daudi, ukoo wa Abrahamu. 3 generations. 3 generations kutoka hapa sasa mahali uko ni wewe na mama yako na shosho yako. Na usipotengeneza misingi hiyo ukoo itakufuata. Na ndiposa unaenda hata kuchukua kitambulisho unaandika ukoo wenu ni gani. Am I communicating? Ukoo wenu ni gani? Na ndiposa unakuta kuna watu ukoo wao ulikuwa wakulaani watu na ulimi. Wakikulaani unalaanika, maana ni ukoo. Ni ukoo. Ukoo wa kwenyu, na huu ndio ukoo wa Yesu. Ukoo wa kwenyu, shosho yako alikuwa konani? Babu yako alikuwa konani? Na ndiposa unaona ya kwamba hata watu wengi wanakuwa destroyed because of the foundations, misingi walio nayo. Tutaanza kuziita, tutaanza kudestroy the foundation of my grandmother. Leave me alone, leave me alone. Utakuta venye zitaanza kuchomoka, maana we are dealing with foundations. Lazima tuseme hiyo misingi nimeikataa, hiyo misingi haitanitawala. Na huu ndio ukoo wa Yesu. Leo hii nakuuliza, hebu niambie ukoo wenu. Tunaambia huu ndio ukoo wa Yesu. David was a mighty man, Abraham was a blessed father. Ukoo wenu ni nani? Niambie guka yako alikuwa na nini? Niambie shosho yako alikuwa na nini? Ikiwa guka yako na shosho yako hawakumjua Mungu, waliabudu madhabahu za uganga na uchawi. Na ndio unakuta ya kwamba hata watu wengi kwa ndoto wanaonanga shosho yao, wanaonanga guka yao. Leo hii I disconnect you. I disconnect in the name of Jesus. Kila misingi ninaikataa. Kila misingi ninaikataa. I disconnect you right now in the name of Jesus. Hakuna maroho za shosho zitakufikia. Hakuna maroho za shosho zitafuatana na wewe. I set your life free. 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 Every foundation, kila misingi nimekataa, kila misingi nimekataa, kila misingi na ilaani, haitatawala maisha yangu, haitatawala maisha yangu, haitatawala maisha yangu. Kila misingi haitanitawala. Leo nimejua siri ya misingi, na ndio maana naongea na misingi, naiambia iniachilie. Leave my generation, leave my life, leave my life. Achilia watoto wangu na maisha yangu. Every foundation leo naikataa,
Naikataa, naikataa, naikataa, naikataa, naikataa, naikataa, naikataa, naikataa, naikataa, naikataa. Usicheze na shosho yako, usicheze na yeye. Don't joke with your grandmother. In the book of First Timothy,
Nikikumbuka imani ulio nayo
ati nikikumbuka imani ulio nayo ni imani, a genuine faith.
isiyo na unafiki,
Ilitoka wapi?
ambayo ilikuwa kwanza katika bibi yako Loisi
Ilikuwa na shosho yako. Shosho yako ndiye alikuwa na imani ile kubwa. Ikakuja kwa mama yako.
na katika mama yako Eunike.
Na katika mama yako. Sasa huyu Timotheo, kuna watu wanazaliwango kama wameokoka. Timotheo hajaumbewa na mtu. Faith imepita kuanzia kwa nyanya yake, ikakuja ikakamata Timotheo. Kipawa Timotheo alichonacho sio cha kujitafutia, kimetoka kwa nyanya yake. Kama imani naweza ikatoka kwa nyanya ikakuja kwa mjukuu, hata umasikini unaweza kutoka kwa nyanya ukakuja kwa mjukuu. Hata roho ya kutolewa, roho ya ulevi na unafiki inaweza ikatoka, roho ya magonjwa inaweza ikatoka hapa ikakuja paka kwa mjukuu. Mimi kugonjeka kwangu figo na kila shida ilianza kwa kina mama yangu. Sijui ni baba ya mama yangu alikuwa na ushida ya figo na kila kitu, ikaanza ikakuja kwa mama yangu, ikakuja ikanikamata. Kwa hivyo figo na kugonjeka kwangu zilitoka kutoka misingi ya nyanya na babu. Today kama imani inaweza ikatembea, hata umasikini na maroho mbaya zinaweza zikatendeka. Kile ambacho tunataka, it is to destroy these evil foundations. Tuhakikishe ya kwamba hii misingi haitatawala tena. We destroy every evil foundations. We destroy every evil foundation. Kuna watu ambao ikiwa nyanya yako alikuwa wale wanawake hawana heshima, utaita mtoto wako akifika hapa ataanza kuwa kashana kajangili. Ujangili haijatoka kwa huyu, imetoka kwa nyanya yake. Huyu sio mlevi, baba yake sio mlevi, lakini kutoka kwa nyanya yake. I destroy every evil foundations. Kila misingi tunaiondoa, kila misingi tunaiondoa, kila misingi tunaiondoa. I release kila roho ya nyanya. Sema kila roho ya shosho, sema roho ya shosho. Ongea na nguvu, ongea na nguvu. Roho ya shosho niachilie. Roho ya shosho, roho ya shosho, roho ya shosho, roho ya shosho. Achilia watoto wangu, achilia maisha yangu. Let my life go, let my life go, let my life go. Kila laana ya shosho, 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 kila laana ya shosho. Leave my life alone. Ikiwa Timotheo amezaliwa na faith kwa sababu ya shosho yake, unaweza ukazaliwa na magonjwa na shosho yako, unaweza ukazaliwa nayo. Ndipo unaona asthma inatembea kwa generation, diabetes, hata kutolewa. Kutolewa. Kama shosho yako alikuwa single, pigana na hiyo roho, pigana na hiyo, na itakuaffect kwa marriage. Don't Joke. Wanga, kila mtu hapa anajua ile jina ameitwa amefanana na huyo mtu. Ikiwa shosho yako alijinyonga, utasikia kujinyonga. Ikiwa kuna mtu nilikuwa naongea na yeye, wamejinyonga watu 9. 9. 9. 9. Lazima ujifungue na roho wa shosho. Kuna wale wa shosho wanakuanga wanafiki. Wanafiki. Washosho wenye hasira. Washosho wenye ulikuwa unachoma, walikuwa wanachoma, ulikuwa unakaa vibaya na kutupia makaa. Roho moru. Today I destroy that foundation. Ukiona mtu ambaye anarandaranda sana, anapenda wanaume na wanawake, wewe angalia kwao. Angalia kwao. Mahali kuna evil foundation, there is late of destinies. Late of destinies. Watu hawaingii kwa destiny yao at the appointed time. Hawaingii, wanachelewa. Na ndiposa saa zingine ni vizuri ikiwa kwenye watu hawajaacha mambo ya misingi, ni vizuri unahama. Ni vizuri unahama. Si unahama, ukienda kwenyu usikuwe na, maana ukikaa kwa anga yangu unapata anointing. Ukikaa kwa anga ya mganga, hiyo uganga inakuaffect. Kuna watu wanaweza wakahama nyumba wakafanikiwa ingine. Kuna watu wanaweza wakaingia nyumba ingine wakakula shida, maana wameingia kwa misingi ya evil foundations. Wathiĩ nyũmba wathĩnĩra kuo, waume yo watongerenge. You must learn. Na ni vizuri kama kwenyu watu ni wengi wacha, usiendange kukaa sana. Huyu alikuwa mwanajeshi. Alikuwa mwanajeshi. Aliombwa mbao. Mbao. Mbao ya karatasi. Mbao. Nao unaita watu wenyu. Kama watu wenyu ni waovu, wakane kwa anga.
Kwa majina naitwa Kimari, nilikuwa askari wa Kenya Army pale Thika Barracks, na to cut the story short, nilikutana na my aunt yule kwa Kikuyu tunasemaga wetaniona rĩtwa rĩa mũthuri ũcio ni your aunt.
Aha.
Twacemania nake, tulikutana naye akaniita, "Oh, my husband."
Huyu sasa unasikia amepatana mtu akamwambia my husband, maana ameitwa jina ya nani? Ya huyo. Sasa waelewane. Akamwambia karibu mzee wangu, maana mzee wake ameitwa yeye. Mmeshika, mzee wake ameitwa. Sasa akipatana naye anamuita ni kama mama yangu anaweza kaita Simon muthuri wakwa. Mmeshika sasa? Mama yangu akipatana Simon anamwambia my husband. My husband. So akamwambia muthuri wakwa, my husband.
Saa kukutana naye kuniambia, "Hey, muthuri wanie, nipatie pesa nipelekee mamako huko Gishagi." By then tulikuwa pale Nyahururu. Kama vile mwajua askari wanapenda pombe, wanawake na vita. So mimi nilikuwa nimekunywa pombe ya Nairobi na nilikuwa nimeshoka na kunywa pombe. By then juu nilikuwa na pesa, ile mahali nilikuwa nakunywaga ni Hilton, mahali kama New Stanley hizo.
Kai gai gai gai. Wanywaga Hilton
Yeah. So juu maisha ilikuwa mzuri na pesa ilikuwa mingi. Vile mnajua skado za serikali na pesa inaingia, hutaenda mahali baya baya, utaenda mahali mzuri na mahali kuna security. So nikaona juu niko na pesa kwa mfuko, nilikuwa by then nilikuwa 1997 na nilikuwa na 50,000 kwa mfuko.
50,000.
Hiyo ilikuwa pesa mingi wakati huo. So mimi nikaona badala ya kunywa pombe hapa Nairobi, na ndio niende Nyahururu town, kwetu ni Nyeri, niende Nyahururu nikakule raha huko.
Ukunywe gishagi. Oriera ha. Dereva sugar maisha.
So kwenda Nyahururu, kushuka tu stage namna hii nikapata na huyo mama, ndio sasa akaniambia, "Ai muthuri wanie, nipatie pesa nipelekee mamako Gishagi." Nikamwambia hapana, nimeoa juzi na yule mke nimeoa nimemtuma Gishagi aende na nimempatia pesa, so sitakupatia. Akaniambia hapana, hata kama ni bao nipatie.
Ipatie
So nikashindwa, what are you saying? 20 bob na niko na 50,000 na nimekuja kusherehekea tu.
20 bob na niko 50,000.
So juu zilikuwa girigiri, nikamwambia tupande hapa juu kwa club iko hapa juu, nitatafuta shade. So tukaingia juu, yeye alikuwa amebeba ile crate ya mikate ikiwa imejaa madizi. So akawekelea kwa kiti ya pande hii, nami nikakaa pande hii, nikaitisha chupa inaitwa Mount Lager.
Yeye akaitisha stone ile half liter. Kuitisha half liter, yeye kufungua namna hii nikaletewa shade ya that bill. Nikamkabia huyo barmaid, patie 20 bob. Wakati huo tulikuwa na ile kanoti ya blue.
Ile kanoti ya karatasi.
So wakati huo mnajua kama mzee wa rika yangu anaelewa hiyo kitu nasema. I'm 52 years by then.
Hey, kai.
Mimi ni mzee.
Hey, na wewe na mwele mwagai.
Ni Mungu kunibariki. So nilizaliwa 1967 August 25th. So mama kusema apewe 20 bob, akasema hapana, mpatie nipatie. Nikaona.
Nipatie, nipatie.
So nikaona huyu anatusumbua.
Misingi.
Nikaona huyu anatusumbua na nimekuja raha zangu. Nikachukua ile kanoti nikapatia mama. Alipiga ile soda yake zip moja na akaniambia, Mwangi, ndirarara thiĩte Nyeri ũmũthĩ. Na unajua saa hiyo ilikuwa majioni majioni, so hangeenda Nyeri. Na mimi juu sasa nilikuwa tu raha yangu ni kuendelea na pombe na whatever you, mnaelewa watu wazima. Yeye sikufikiria kwa nini ameniambia hivyo. Alichukua crate yake na akaenda akaosha soda yake hapo. Yule barmaid akaniambia, ai sweetie, huyu mtu sikumpenda. Unamjua? Nikamwambia huyu ni auntie yangu. Hey, ai hapana, sikumpenda. Kutoka hapo mimi nilitoka Nyahururu nikaja Nairobi, nikaenda Thika Barracks. Kuingia kwa ofisi, nakata story short. Kuingia kwa ofisi, my deputy alikuwa anaitwa Remison Masai. Alikuwa na shida, mbona Mwangi kila wakati akiingia kwa ofisi ni kulala tu, ni kulala. So juu ile uchawi iliingia nikawa ni kulala tu, ni kulala.
Kulala, kulala.
One day tukiwa na Remiso, nikasikia I have to go to Nairobi. Juu by then naye mke wangu alikuwa sasa amepata namna hiyo. So nikaambia Remiso, alikuwa ameshiba kidogo.
Unabidi kama mimi.
So nikaambia mke wangu, deputy wangu, Remiso, mimi nakimbia Nairobi, mimi nakuoshia kazi. Akaniambia it's okay. Juu sasa ni mdogo mpaka aheshimu mkubwa. Mimi nilikuja kufika Nairobi, true story, nikanunua chips, nikafungiwa mzuri na ile kuku mnaielewa ile inazungukanga, nipelekee mke wangu. Mimi nilikuwa na kainako by then, that is 1997. Kufungiwa mzuri, badala ya kwenda kwa Nissan ya Umoja, nilipanda nikachukua River Road, nikachukua ile mabasi mzuri inaendaga Mombasa. Nikaona hii ndio Nissan ile inaenda kwetu Umoja. Sasa ni uchawi imeanza kufanya kazi.
Kufanya kazi ya anti.
So mimi nikaingia kwa hiyo basi. Ai, nikaona hii basi ni very smart. Kiti ilikuwa ni ile ya kuvuruta, mnaielewa. Tukateremka mpaka Voi. Sasa nikasikia makanga amesema Voi, Voi washuke. Voi washuke, nikashindwa anasema Voi ama Mutindo. Nikauliza makanga. Nikamuuliza makanga, unasema Voi ama Mutindo? Lakini nikaona sasa mimi ni askari nitajifanya hapa mjinga nikiuliza maswali mingi. Ni kushuka tu nilishuka. So kushuka sasa hapo ndio maisha yangu ilianza kuharibika. Watu wakaanza kunitafuta, hawajui huu mzee alienda wapi. Kule kazini watu walikuwa wananipenda zaidi juu nikiwa duty yangu. Hata the brigade commander alikuwa anaulizaga, kwani Mwangi hakuji kwa kazi kama niko off? Kila mtu alikuwa ananipenda. Ukienda kwa chief of general staff alikuwa anapigaga simu anauliza Mwangi ya on duty. Juu kila kazi mimi hakuna kucomplain nilikuwa napewa.
Sasa mambo ikakuja ikaharibika.
Mambo ikaharibika kabisa. So ni 20 bob.
Kwa sababu ya nini? Mbao.
So nikawa ni kama sasa nimekuwa wazimu. Kuwa kama wazimu naye Good Samaritan juu naye bewe ya gaidi umaga. Nikiwa huko Voi, mtu akaona na hii mtu ni yule anatafuta kwa gazeti. Ndio sasa nilikuja nikarudishwa Nairobi. Kurudishwa Nairobi nikarudishwa pale kazini. Kurudishwa kazini nikakutana na Kano Maganga yule sasa alikuwa anasimamia that barracks. Akaniambia, Mwangi, what's going on? Nikamwambia mimi ile kitu nataka ni kuacha kazi hii. Juu nimepata kazi ya 800,000 na mimi hiyo ndio naenda kufanya. Lakini hakuna kazi mimi nilikuwa nimefanya.
Hakuna kazi iko.
Ni shetani sasa alikuwa anaongea ndani yangu. Akaniambia nitakupea 1 month leave, uende leave uende ufikirie. Nikamwambia usinipatie. Mimi nataka kwenda kufanya hiyo kazi. Sasa ndio sasa nilikuja nikafutwa kazi, kufutwa kazi maisha yangu ikaharibika ile ya ukweli.
So tuendelee hivyo. Sasa mkimwona tamueleza story. Asante sana Mwangi. Na ongea mambo ya misingi. Watu wenyu ukikaa nao, watu wenyu ukikaa nao, hiyo misingi itakumaliza. Itakumaliza. Ni vizuri hata saa zingine mimi napendanga wale watu wanakataa kujenga kwao, ananunua shamba anajenga kwingine. Maana hiyo kukaa pamoja hiyo inainuanga misingi isiyo ya Mungu. Anti yake amre guraranyire mbao mbao. Mtu kama sangekuwa wapi? Usipoangalia misingi ulikotoka, Kule ulikotoka walifanya nini? Alafu kama kweli mnasikianga fununu ati anti yako ni mrogi, anko yako ni mrogi, in every lies there is a small percentage of truth. Mahali pana uongo pana ukweli kidogo. Ukisikia watu wanarukaruka usiku, iko. We are talking about foundations. Foundations. Juzi juzi ameniambia, amekuja akaniambia ameenda check imeandikwa, ikienda kuandikwa ikabounce. Kwa sababu ni misingi. Devil does not care how much you are born again. Maana kama ana misingi, ana ground ya kuingia, ana ground ya kukuattack. Leo natangaza kila misingi ianze kubomoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia moto katika jina lako, ninaachilia moto katika maisha yako. Naongea na misingi na inaweza ikanisikia, inaweza ikanisikia. Misingi ya anko yako, misingi ya anti yako, misingi ya shosho yako, leo nimeikataa. Funguliwa uende mbali, funguliwa usonge mbali. Magonjwa inayokuja na misingi leo nimeikataa katika jina la Yesu. Misingi ya kukula mali, misingi ya kukula utajiri, hawatakula tena, hawatakula tena in the mighty name of Jesus. Ninyi mlikuwa na pesa zikaisha, hiyo misingi naibomoa in the mighty name of Jesus. Misingi ya kutofanikiwa, misingi ya kutokuwa na uwezo, leo naifungua kwa jina la Yesu. Ninaweka roho yako huru, ninaweka roho yako huru. I set your life free. Ninaweka separation. Wale waliokamatwa na anga, kama mama yako alikufunga na kufungua kama mtumishi wa Bwana, kama baba yako alikufunga na kufungua kama mtumishi wa Bwana, kama anko yako alikufunga leo nakufungua kama mtumishi wa Bwana. Nasema funguliwa, nasema funguliwa, nasema funguliwa, nasema funguliwa. Hiyo tumbo, chochote kiko connected na wao, chochote kiko connected na wao, I deliver your life. Chochote kimefunga mawazo yako, usifikirie na usiwaze. Leo moto naachilia moto. Hiyo roho ya shosho, hiyo roho ya shosho inachomoka mto, inakuachilia, inakuachilia. Kuna watu wanasikia moto, kuna watu wanasikia moto. Nimetuma msako wa Roho Mtakatifu, nimetuma msako mahali umekaa, unataja hiyo majina, maroho inatoka, maroho inatoka, maroho inatoka, maroho inatoka, maroho inatoka, maroho inatoka, maroho inatoka. Oh my God, oh my God, oh my God. Kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinaondoka. Oh my God, oh my God. Kamata hiyo.
Hapa kuna uchawi, hapa kuna uchawi. Oh my God. Somebody over here, somebody over here. Achilia hii, achilia hii. Somebody over here, somebody over here. Look this. Oh my God, oh my God, oh my God. You spirit, I am commander. You spirit, somebody over here, somebody over here, somebody over here. Oh my God, oh my God. Oh, anza kuiambia ikuache, ambia magonjwa ikuache, kile kimekulete, kiambie kikuachilie, kiambie kukuachilie. Oh, ra ba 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 ba. Touch. Peleka huko, peleka huko, peleka huko. Shosho rudi kaburini, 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 shosho rudi kaburini. Shosho, I am commander. I am a commander. Mimi ndiye mkubwa. Beba mzigo. Beba mzigo. Beba mzigo. Beba mzigo. Die. Iswe, beba mzigo. Anza kwenda. Wewe ni nani? Eh? Ruben, unafanya nini ndani yake? Unafanya nini ndani yake? Unafanya nini ndani yake Ruben? Mko ngapi? Ruben, mko ngapi? Mko ngapi? Eh? Mko ngapi? Mwingine wapi? Wapi? Eh? Uko. Mnafanyaga nini ndani yake? Mnafanya nini ndani yake? Mnafanya nini? Pombe na usherati. Na usherati. Toa, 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 toa sasa. Eh? Eh. Mumeua wangapi? Mumeua? Mumeua? Eh? Hapana. Sasa toa. Toa yote.
Wangu nakulilia, moyo wangu nifike salama. Toa, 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 toa. Mko wangapi? Toa, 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 toa. Mmebeba nini? Mmebeba nini? Mmebeba nini? Mmebeba nini ndani yake? Hapo ni nini hiyo? Mtoto ama nini? Mlifungi. Haya sasa toka mko wangapi ndani yake? Watoto wamefanya nini? Wameenda? Mliwapeleka wapi? Mliwapeleka wapi? Huko. Mliwaua? Mliwaua? Wawili? Mliua na nini? Oh, mkatoa hiyo. Mko wangapi ndani yake? Hao na 10. Aya, mlitumwa na nani? Mlitumwa na nani? Na? Na nani? Na yeye? Nani aliwatuma? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Miriam.
Miriam. Oh. Hey.
Jesus.
Aliingia kwa njia gani?
Aliingia kwa mume wangu akamshika.
Okay, sawa, beba mzigo. Fungua yeye. Beba mzigo, toa, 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 toa yote. Toa yote. Changanyikiwa. Changanyikiwa. Toa hiyo. Toa hiyo. Ita wenzako. Ita wenzako. Sawa ndio hiyo. Enda, enda, enda. Miriam enda. Sema ni Miriam enda. Sema ni enda. You spirit. You spirit. Hey, hey, you spirit. You spirit. Eh? Eh? Mimi sikupendi. You spirit. You spirit. Bow your kingdom and leave. You are your commander. Hey, mimi ndiye mkubwa hata kama mko wengi. You order. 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 Beba mizigo yako ukiendanga. Beba mizigo ukiendanga. You spirit. You, I destroy your kingdom. Ha! I destroy your kingdom. Quickly, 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 quickly. Papa, get out, get out, get out, get out. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, get out, get out. Toa, toa tena, toa, toa, toa yote, toa, toa, acha, toa, acha, toa, wacha toa, wacha itoe, wacha itolewe, wacha itolewe, wacha itolewe, wacha itolewe. Oh my God. Dead people, watu waliokufa, watu waliokufa, watu waliokufa, watu waliokufa, watu waliokufa. Destroy your kingdom. Mko wangapi? Hana hiyo. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Come on, order. Mko wangapi? Sikia. Yes, nasikia, nasikia. Nasikia. This is dragon. Sikia, nasikia. How many are you? How many are you? I am commander. I am superior. How many are you? Mko wangapi? Wengi. Mamilioni ama mamia? Mamilioni ama mamia? Look the eyes. Mamilioni ama mamia? Wangapi? Wangapi? Mamilioni ama mamia ama maelfu? Mamia. Mia ngapi? Mia ngapi? Mia ngapi? 100? Eh? Ah. Toa roho mbwa. Weka kama mbwa. Eh. Haya, sawa. Hapo iko mbwa katoto. Nipatie paka. Nipatie paka. Nipatie paka. Toa roho ya paka. Toa roho ya paka. Eh. Oh my God. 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 Oh my God.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, heshima zote kwako, wewe wastahili,
Wewe wastahili, wewe wastahili
wastahili Bwana, wastahili Bwana, heshima zote kwako, wewe wastahili.
zote kwako. Shuka Baba, shuka tukuabudu. Haleluya. Unapenda ibada ya watakatifu. Uliumba vyote vyote duniani, wanyama majini, Bwana ukawaweka, ndege wa angani, Bwana ukawaweka, heshima zote kwako, hakuna kama wewe. Baba wastahili
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, heshima zote kwako, wewe wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, heshima zote kwako, wewe wastahili.
heshima, wewe wastahili, wewe wastahili. Oh, haleluya, zote ni kwako, nguvu ya wanyonge, Bwana tunakuita, Baba wa yatima, Baba tunakuita, wale mama tasa, watoto unawapa, pokea ibada yetu, wewe wastahili, wastahili Bwana,
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, heshima zote kwako, wewe wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, heshima zote kwako, wewe wastahili.
nasema umenitoa mbali, umenitoa mbali, nakupa moyo wangu, nitakupa moyo huu Bwana, kama